Yes, bwana, baada ya Zuchu kuweza kununua Range, hatimaye sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuandika ujumbe mmoja mrefu, na kiukweli naweza nikasema ujumbe huu ni mkubwa kwa sababu si ukubwa kwa maana ya kwamba ameandika paragraph ndefu. Unaweza ukawa ni ujumbe mfupi sana katika paragraph, lakini umebeba maana nzito sana, na hicho ndicho ambacho naweza kumaanisha hapa. Nguli wa muziki wa Bongo Flava cha kwanza kabisa ameweza kuwaasa vijana waweze kutafuta pesa vyovyote vile iwezekanavyo, kwa sababu mambo hayapo kirahisi kama ambavyo wanafikiri. Lakini pia vile vile anakwambia mahali popote pale ambapo unaona penzi linadumu, basi ujue hata michuzi pia ipo, kwa sababu pasipo michuzi wanakwambia mapenzi si pesa, lakini pesa ikikosekana mapenzi yanapungua. Hilo jambo naweza nikasema linaweza likawa na ukweli ndani yake, lakini pia vile vile kwa asilimia kubwa nguli wa muziki wa Bongo Flava watu wengi wanasema kwamba mambo kama hayo huenda yakawa yapo ndani ya fukutu zito zaidi, kwa sababu kwa nini iwe baada ya Zuchu tu kuweza kununua Range? Sasa wengi pia vile vile wanaamini na inasemekana kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ndiye aliyeweza kuhusika kwenye ununuaji wa Range hii kwa namna moja ama nyingine, na jambo hili watu wanakwambia halipingiki kwa sababu huo ndo ukweli na mambo yenyewe ndo yapo hivyo, kwa sababu hata upinge kiasi gani hivyo ndivyo ambavyo anakwambia, kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano kwa muda mrefu, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kuahidi yeye pamoja na Esma, kwa maana ya kwamba mtu na wifi yake, na ameanza kutekeleza ahadi hizo baada ya kumnunulia dada yake, licha ya kwamba wanajaribu kuweza kujiprotect kwa kusema kwamba wamenunua kwa pesa zao, lakini ukweli wa mambo unaeleza kwamba Simba ndiye ambaye anamenyeka. Hatimaye sasa amefuata Zuchu pia. Jambo hili Simba anakwambia wanawake wengi sana watasema wanakupenda kwa sababu una kitu, lakini baada ya kukosa kitu basi amini kabisa ni familia yako peke yake ndiyo ambayo ingeweza kusimama na wewe, lakini pia vile vile kukuhakikishia kwamba upo salama hata kama hauna kitu. Anakwambia naweza nikakusimulia kisa kidogo hapa ambacho maybe kiliwahi kutokea katika maisha ya Diamond Platnumz kipindi akiwa hana kitu mpaka hivi sasa. Naweza nikasema alhamdulillah, mambo yapo vizuri kweli kweli. Unaelezwa kipindi cha nyuma nguli wa muziki wa Bongo Flava alikosa hata mtu, kwa maana ya kwamba wale wahusika wa kuweza kuwapia kwenye video, na hivyo akaweza kuchukua ndugu zake akiwemo dada yake Esma Platnumz, Romy Jones na mambo mengine kama hivyo, kwa sababu inaelezwa watu walikuwa wanahitaji mkwanja na yeye kwa wakati huo hakuwa nao. Sasa kubwa kuliko ni kwamba Simba anaendelea kuonesha ni namna gani ambavyo anampenda Zuchu baada ya kuweza kutimiza baadhi ya vitu ambavyo anaamini kabisa kwamba mpenzi wake atafurahishwa navyo. Jamani, hili jambo ni kubwa kweli kweli, kwa sababu pia inaelezwa Simba ameona kwamba warembo wengi sana sana hivi sasa wanatamba na Range mtaani, akaona kwa nini asiweze kumnunulia mrembo wake Zuhura Othman, mtoto wa Bi Khadija Kopa. Akaona ni vyema zaidi akifanya hivyo, na hakika ameweza kumfurahisha toka jana usiku mpaka leo hii. Naweza nikasema Zuchu hakamatiki, kwa sababu kila wakati yeye na gari lake anazidi kuroll tu mtaani. Jana ile ile usiku wifi yake kamfata mpaka nyumbani, na kufika pale wakafanya mambo yao, na moja kwa moja kama ambavyo unajua wifi mtu akadai ugali, akadai chakula, Zuchu akaenda kumpikia ugali na miguu ya kuku. Nakwambia hicho ndicho chakula pekee ambacho huwezi kukikosa utakapokwenda nyumbani kwa Zuchu, na ka pilipili fulani hivi anakwambia lazima uweze kukapata. Kwa hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava ameendelea kumfanya Zuchu kuwa proud na yale yote ambayo anaendelea kumfanyia, na hivyo leo hii jambo ambalo watu wengi walikuwa wakiamini kwamba Simba hawezi kulifanya, na walisema kwa nini ulilifanya kwa Tanasha and then Zuchu unashindwa kumfanyia, hatimaye pia ameweza kumfanyia mrembo huyo. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Baki nasi, asante sana.